بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, kwa miezi kadhaa tulikuwa na khutba au mfululizo wa khutba zenye unwani ya amradhul qulubi wa ilajuha, maradhi ya nyoyo na tiba yake, ambapo takriban zilikuwa khutba 20. Katika khutba hizi tulizungumzia utangulizi ambao ulieleza masala ya maradhi na vipi moyo umezungumzwa katika Qur'ani. Vile vile tukazungumzia baadhi ya anawin muhimu zilizozungumzwa na Qur'ani kuhusu maradhi yenyewe ni yapi, na tukazungumzia takriban unwani 6. Na ndani ya unwani hizi 6 pia tulizungumzia maneno yanayorudi kwenye unwani hizi. Mathalan, tulipokuwa tuzungumzia masala ya ghafla, ambayo ndio maradhul ghafla ya kwanza, tulizungumzia masala ya allahu, al-laib, al-i'rad, hizi zote zarudi kwenye ghafla. Tukazungumzia masala baadaye maradhul qasawa na maradhul zaigh na maradhul rain na maradhul khatmi wa tabi'i, na mingi yalozungumza ndani, ambao lao tutazipambanua tutapata karibu unwani 20 za maradhi. Leo insha Allah taala nataka kuhatimisha mfululizo huu ambao itakuwa ni khutba ya 21 ndio itafunga nayo, yazungumzia mautul qalb, kufa kwa moyo, ambapo ukitaamali Qur'ani pamoja na hadithi mbalimbali, kama vile kiwiliwili kikikumbwa na maradhi na maradhi yale yasitibiwe na yakaendelea kumuumiza ule mgonjwa, mwishowe humfikisha kwenye kifo, kifo cha mwili ambao ndio mauti tunaoyajua. Kadhalika maradhi ya nyoyo yanapoendelea na kurundika na yakawa yaumiza moyo siku baada ya siku, yasipate tiba, yasishughulikiwe, mwisho maradhi haya huufikisha kwenye kiwango cha kuambiwa sasa moyo umekufa. Na kama mtaona ishara ziliyoko kwenye Qur'ani, ingawa baadhi ya wanazuoni katika baadhi ya zitabu walivyokuwa nazisoma kuhusu mauti ya moyo, baadhi wasema kwamba suala la kufa kwa moyo halikuzungumziwa saraha katika Qur'ani, Limeashiriwa, lakini halikuzungumzwa kwa saraha sana kama vile yalivyozungumziwa maradhi yaliyopita ya kasawa, ghafla, maradhurain. Kisha hawa wenye msimamo hunu wakadai kwamba hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutolizungumzia suala hili saraha ni kutaka kutoeta kitu kinachoitwa yas na kunut, kwa sababu mtu anapoambiwa mgonjwa huwa bado ana matumaini ya kupoa. Ndio Mwenyezi Mungu alizungumza wazi wazi masala ya ugonjwa, akanena fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha. Lakini kunapozungumziwa masala ya kufa huwa hakuna tena tiba wala dawa. Unapomwambia mtu wewe ushakufa, umemwambia maana asiwe na juhudi yoyote wala bidii ya kuweza kujikomboa, kwa sababu huwezi tena kujikomboa kwenye mauti. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kumfikisha mwanadamu kwenye hisia hii ya alqunut, alyas, kukata tamaa. Na ndipo huyu anavyosema Qur'ani ikaashiria kwa mbali masala haya. Utaona mfano katika Suratul An'am aya 36, Mwenyezi Mungu alipokuwa azungumza na wapinzani namna wanavyopokea dawa ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, akinena kwamba innama yastajibu alladhina yasma'un, wanaoitika mwito wako ya Rasulullah wa da'wa yako ni wale wanaosikia. Maana yake wasosikia hawezi kuitika. Sasa ni nani asosikia? Wal mauta. Ameshiria, lakini mauta ameiweka katika sehemu ambayo waweza kuiona kama haihusu mazungumzo ya nyuma. Mbele amemaliza wal mauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un, na walokufa Mwenyezi Mungu atawafufua, yani siku ya Kiyama. Sasa dhihni yaweza kufahamu kwamba mauti yanayozungumzwa hapa sio mauti ya moyo, ni mauti haya ya kawaida ambayo mwisho tutakwenda kufufuliwa siku ya Kiyama. Ukienda tena katika Qur'ani kama aya niloisoma Suratul Rum aya ya 52 mpaka aya ya 53, vile vile amkhutubu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia fa innaka, e Rasulullah, wewe au hakika wewe, la tusmi'ul mauta, huwezi kuwafanya maiti wasikie, huwezi kusikilizisha mtu ambaye ni maiti. Wala tusmi'u summa dua, wala huwezi kumsikilizisha kiziwi mwito wako wa dawa. Wama anta, mbele yaendelea aya nyingine, wama anta bihadil umi, wala wewe huwezi kumuongoza tongo. Sasa utaiona aya hii iko katika siyaki ya kutaka kumwambia hawa unaozungumza nao, kwa lugha nyingine, nyoyo zao zishakufa, na nyoyo zikishakufa masikio hayafanyi tena kazi, kama tutakavyokuja kuona kwa Imam Ali anavyotueleza. Mato hayawafanyi tena kazi, hawaoni, hawasikii, hawawezi kupokea mwito ule. Na aya nyingine kama hii iko pia katika Suratu Naml, hivi hivi matamshi kidogo ya kumaliza aya yako tofauti. Amwambia innaka la tusmi'u lmauta wala tusmi'u summa ad-du'a idha wallaw mudbirin wama anta bihadi al-umi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu biayatina fahum muslimun. Sasa aya hizi ukiziangalia zimeashiria kwamba kuna marhala moyo waweza kufika ukafa. Na kwenye hadithi, kabla sijaingia kwa urefu, niwasomee tu riwaya, pia yamezungumzwa masala ya kufa moyo, yani mautul qalb. Hadithi aliyopokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Katika wasia akimuhusia sahaba wake Abu Dharr. Na mwajua nyinyi katika nyasia nyingi zilizotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu kubwa ni ya Abu Dharr. Abu Dharr alibahatika, kuna wasaya nyingi utaziona zimepita kwa nani? Kwa Abu Dharr. Tumemwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, iyyaka wa kathrata dhahik fa innahu yumitu alqalb. Na kutahadharisha kwa lugha fupi ya kikwetu na ufereko mwingi, yani mtu hupenda kuteka ovyo na kuteka kwa sauti. Tahadhari sana na tabia hii. Iyyaka wa kathrata dhahik. Kwa nini? Amwambia fa innahu yumitu alqalb. Hiyo ni tabia au hiyo ni sababu moya inayosababisha mauti ya moyo. Hapa kumezungumzwa masala ya mautul qalb. Katika hadithi nyingine amepokewa Imam Ali alayhi salam asema, man qalla wara'uhu mata qalbu wa man mata qalbuhu dakhala an-nar. Mtu ambaye waraa yake, kuitunga kwake na haramu. Waraa maana yake nini? Ni mtu anaojitunga nafsi yake na kufanya mambo ya haramu, ana miko kiasi kikubwa katika anayoyafanya, kuangalia halali ni ipi na haramu ni ipi. Hapekeshwi tu maisha yake, lile litokealo akafanya. Kipimo chake mara nyingi katika kufanya kitu ama kuwata kitu ni watumia halali na nini na haramu. Sasa kipimo hiki kikitokuweko au kikapungua, Imam Ali asema man qalla wara'uhu mata qalbuhu, basi ujue mtu huyo uko katika barabara ya mautul qalb. Na katika hadithi nyingine imepokewa pia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sunan Ibn Majah, na hadithi ilikuwa yazungumza masala ya Idi. Katika masiku matakatifu, moja ni Lailatul Eid, sawa Idi ya mfungo kwanza ama Idi ya mfungo tatu, mbali na Lailatul Qadri, mbali na Lailatul Nisfi min shahri Shaaban. Ingawa watu siku ile ya usiku wa Idi mara nyingi hutupwa siku ile, manake ukiangalia Ramadhani huwa jamaa kama watukuzie gunia wamesikilia bandarini, ungoja ule mwezi tu utangazwe, afanye nini? Alitue tabani yani. Akisha kulitua siku ile huwa sasa, kama alikuwa husoma juzu, kama alikuwa usiku huswali salatul leili, kama alikuwa nini, siku ile huwa zote zimefungwa kwa mara moja, babu upigwa kufuli. Na kadhalika Lailatu Idil Adha. Sasa sikiliza hii hadithi, yasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatayil idain muhtasiba, atakaye kusimama kwa kukesha, yani kusimama hapa ni kinaya, yani kwa kufanya ibada kiwemo ndani sala. Atakaye kuhuisha usiku wa Lailatul Idi ya mfungo kwanza na Lailatul Idi ya mfungo tatu, lailatai ametaja masiku mawili, lakini iwe lengo lake kuhuisha ni muhtasiba lillah, ni kwa kutaka thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa lengo lingine. Lam yamut qalbuhu. Angalia sasa, hii ni hadithi, hapa ndipo tupata hapo. Lam yamut qalbuhu, haufi moyo wake, yauma tamutul qulub, siku ambazo zitakufa nyoyo. Katika baadhi ya maneno ya Imam Amirul Mu'minin alayhi salam asema, qad kharaqat ash-shahawatu aqla wa amatat ad-dunya qalba, matamaniwa yameupasua, yamepasua, yamerarua akili yake, yani yamepenyeza. Kharq katika lugha ya kieo, hususan lugha za kisecurity ama lugha za kijeshi, utasikia mathalan jeshi la nchi fulani makhruqa. Nini makhruqa? Yani kumepenyeza majasusi wako ndani na hawajulikani, waonekana ni katika lile jeshi, kumbe si katika lile jeshi. Au unaposema organization fulani imekuwa na kharq, yani imeingiwa, Wamepenyeza watu ambao si katika wao na waleta mipasuko ndani bila ya kujulikana. Sasa Imam Ali ashabihisha kwamba akili ni serikali, iko na jeshi lake, na ni serikali ambayo iko kwenye zita ya pambana na nini? Na hawa. Na hawa ina jeshi lake. Lilaqli junudu walilhawa junudu. Akili ina jeshi na serikali yake, na hawa ina jeshi na serikali yake. Lakini wakati jeshi la hawa linapopenyeza katika jeshi la nani? La akili, likavaa nguo za akili na likajidai kwamba wao watetea nini? Akili, hapo basi kuna matatizo. Ndio hii ibara ameitumia, kad kharaqati shahawatu qalba, matamaniwa yamepenyeza kwenye akili yake, wa amatati dunia qalba, na dunia ikauua moyo wake, yani ikaupeka kwenye mauti. Suala la kimsingi ndugu zangu, ni nini maana ya kufa kwa moyo na vipi moyo hufa? Ayatullah Sheikh Muhammad Rai Shahri, ambaye ni mmoja katika mtu ameyashughulikia sana maudhui haya kwenye zitabu zake mbalimbali. Ana zitabu zingi, kimoja ni Mabanul Maarifa. Amelijibu suala hili kwa utangulizi ambao nitajaribu kuufupisha. Asema mwanadamu ana maisha mawili na ana mauti mawili, lakini watu mara nyingi waangalia maisha mamoya. Maisha ya kwanza ayaita yeye ni hayatun jismania, maisha ya kimwili ya kibiology. Umwili wako waishi, watembea, wala wanwa, walala, wafanya zile harakati zote zinazostahiki kupatikana kwenye mwili ambao unamiliki nini? Uhai. Maisha haya ya kimwili huondoka kwa kitu tunachokiita mauti. Pale tukasema fulani amekufa, kesho tutamzika, tukaenda tukauzika ule mwili wake. Maisha haya ya mwili pia yako kwa stage. Mara nyingine ya kupata kwenye sehemu maalumu ya mwili wako, sio mwili wote. Pale tukaambiwa amepoza. Sisi hukimbia kutumia neno la mauti, tukanena fulani amepoza mkono wake, sio yani mashlul. Fulani amepoza guu lake, fulani upande wake, Mungu atulinde na maradhi, fulani upande wake umepoza. Nini maana umepoza? Ni sampuli ya kufa, yani umekosa maisha. Kiungo kile chaweza kukosa maisha kwa daraja fulani, kikawa bado kinauhisia kwa mbali, na pengine kikifanyishwa mazoezi na madawa na nini, kikarudi kikawa hai. Lakini mara nyingine madaktari wakakwambia akwisha, zile nerves, mishipa inaokontroli maisha kutoka kwenye bongo kwenda kwenye hichi kiungo kimekatika. Kuna sababu zao za kidaktari watakueleza. Lakini tunafika wakati tunasema mkono wake umekufa, yani mata juz'un min. Na hivyo hivyo mwanadamu ana maisha ya pili yaitwa hayatun ma'nawiya, hayatun insania. Haya ya kwanza ni hayatun jismania, hayawania, maisha ya kihayawani ambayo huna tofauti na mnyama. Lakini mwanadamu ana na maisha ya pili ambayo si ya kimaterial, wanayaita hayatun aqliya, yaite hayatun maanawiya, yaite hayatun qalbiya. Tuje kwenye moyo. Maisha haya ni yale ambayo yambakisha mwanadamu hisia zake za kibinadamu, mashairi yake ya kibinadamu, fikra zake kwa akili ya kibinadamu bado zafanya kazi kama mwanadamu. Lakini kama vile mwili, maisha ya kimwili hupatwa na maradhi na yakatibiwa yakapoa mara nyingine, au hupatwa maradhi yakaua baadhi ya ziungo lakini mwili ukabaki, ama huenda mpaka yakaua mwili Mzima. Kadhalika hivyo hivyo ndivyo yanavyokuwa maisha ya akili na maisha ya moyo na maisha ya kiroho, yakumbwa na maradhi na mtu akatibu akarudi akapoa. Na ndipo pale tukasema fulani ametubia, fulani amerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fulani alikuwa na matatizo haya na madhambi haya na makosa haya, lakini leo alhamdulillah, ukimuona wamuona ni mtu ambaye waweza kumwamkua ni mtu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu amepata shifa. Na mara nyingine huenda maradhi haya yakaua baadhi ya ziungo katika maisha ya kiroho, kama kusikia, kama kuona, si kusikia huku kwa sikio kwa ububwi. Na ndio utazikuta zile aya zinaponena fahum la yasmaun, fahum la yubsirun na kadhalika, bali ikaja ikanena wamebaki katika maisha ya hayawani, wamekosa maisha ya nani? Ya ubinadamu. Pale alipotwambia Mwenyezi Mungu, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, yo lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am. Yani hao wako katika maisha ya wanyama tu, masikio hayasikii, mato hayaoni, nyoyo hazifahamu, la yafqahun. Sasa huenda baadaye akawa hajali lolote. Ndipo pale unapomuona mtu waliyadhu billahi amedidimia kwenye maasia na amefikia kiwango la yubali, ajali, na ukimwambia akujibu majibu ya kufri mara nyingine na wala hatambuye, basi huwa uko katika marhala ya marahili ya mautul qalb, hatari sana. Ndio pale sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Katika suratu Yasin, kama makumbuka kile kipande cha semaje kile, liyundhira man kana hayya. Taban, baadhi ya mashekhe kwa kupenda kutoa haraka misimamo kutoka kwenye Qur'an, mara nyingi aya hii hutumiwa kwa kukatazwa wale wenye tabia kwenda kusomea maiti. Sikia mtu kwambia, wewe bwana ndo kumsomea maiti Qur'ani. Kwani mmekatazwa wao kwambia Qur'ani imenena liyundhira man kana hayyan. Kwanza nataka kuambia hii aya haiko kwenye kuzungumza mauti ya kimwili, mpaka tutie kwamba anayesomewa Qur'ani ni aliyoko hai huku ulimwenguni ama ni aliyoko makaburini. Hii ni maisha na mauti jismani. Kwanza aya iko kwenye kuzungumza mautul qalbi, kwamba Qur'ani inaweza kumhofisha, kumtahadharisha nani? Mankana hayyan, ambao bado uko hai, bado hisia zake za kibinadamu zafanya kazi, bado ubinadamu wake, akili yake, moyo wake bado zipo hai. Hawa ndio waweza kuwafanya wasikie. Hii ni hatari ambao mtu akisikilia hapa, na ndipo tunapofika mahali tunamuona mtu uko hai kwa mato yetu, lakini kwa mustalahi huwa mkuliwa mayitul ahya. Hata sisi kwenye lugha zetu penda sana kutumia neno umma mayit uno. Taban umma mayit uko maziarani, hauko miini. Tukitaka kufasiri mauti hapa kwa mauti yale tunaoyajua, unaposema umma huu umma nini? Mayit. Sasa mbona uko barabarani watembea? Mbona uko sokoni wanunua zita? Umma mayit, twendeni wapi? Maziarani. Umma mayit kwa maana ubinadamu umefanya nini? Umekufa, hisia zimekufa, yale yanayotakikana kwa wanadamu hayapo tena. Kwa hivyo hakuna natija ya mabadiliko yoyote. Ndio pale tunaposema mayitul ahya, na ndio lile shairi linalosema, ingawa wengine hudai ni hadithi hii, kuna baadhi wasema ni hadithi, wengine wanena la, hili ni shairi tu linasema laisa man mata fastaraha bimayitin innamal mayitu mayitul ahya. Sio ule alokufa Ni ule tulokwenda kumzika, kwa lugha nyingine. Alokufa kihakika ni ule alio hai. Sijui tumeelewa na jamani vizuri. Yani ataka kunena kwa lugha nyingine, alokufa si ule alokosa maisha ya kiwiliwili. Alokufa ni yule alokosa maisha ya kiubinadamu. Na baadhi ya mashairi mengine yanena, Abunayya, mmoja amkhutubu mwanawe, amwambia Abunayya inna minar rijali bahimatan fi surati rajuli sami'il mubsiri fatinun likulli musibatin fi malihi wa idha usiba bidinihi lam yash'uri. Amwambia mwanangu, inna minar rijali, katika hawa watu hawa unaoishi nao unaotembea naye, inna minar rijali bahimatan, kuna wengine wanyama. Kivipi? Asema fi surati rajuli sami'il mubsiri, na uko kwenye shepu ya mwanadamu mwenye masikio mwenye macho. Mwanadamu ukimuona wewe si ng'ombe wala si punda. Fi surati rajuli sami'il mubsiri fatinun, utamuona ni hodari ni mwekevu katika nini? Bikulli musibatin fi malihi, matatizo yoyote yanayompata kwenye dunia yake, kwenye mali yake, una bidii, ana solution, atakwenda mbio, kutawekwa masemina kwa sababu kuna matatizo katika dunia yake. Lakini wa idha usiba bidinihi, anapopatikana na matatizo katika dini yake, lam yash'uri, hana habari kama. Kwa hivyo huyo hana maisha yake ya kimwili. Kwa nini ndugu zangu? Nimalize khutba yangu, wakati siku hizi saa ziko mbele sana, na nataka kuzungumza kidogo masala yaliyoko ulimwenguni. Kitu kikubwa ambacho tunataka tutahadhari nacho, nataka nifunge khutba hapa, katika maisha yetu, na hiki ni kitu ni kigumu sana kukizungumza hapa kwenye mimbari, ni rahisi, lakini kuteremka katika maisha kukitekeleza chataka jihadi kubwa sana. Na hii ndio ile aliyoiita jihadul akbar Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibilisi, shetani, japokuwa twaamini anao athari, waswasa achangia, lakini chombo cha hatari zaidi kuliko ibilisi, kuliko shetani, kuliko marafiki waovu, kuliko ni hawa nafsi, kitu kinachoitwa hawa. Hawa ndiyo virus kwa lugha fupi ya kisasa, ndiyo virus ambayo yamaliza software ya ubinadamu katika mwili wa mwanadamu. Hawa. Na sitoshe haimalizi. Kuna sampuli ukisoma katika masala haya, mimi si hodari, kuna baadhi ya virus zikiingia kwenye software sio tu huua, bali hubadilisha zile program ziliyoko katika software zikawa nazo ni virus, huendeleza mashambulizi yale. Ndio hawa. Hawa huja ikaibadilisha akili, badala ya akili kuwa ni mfalme katika mwili wa mwanadamu, ikaifanya akili ni mwanajeshi wa hawa. Sasa badala ya akili kukuongoza ndia ya sawa, ikawa ya kutetea kwenye makosa yako. Ndipo pale ukamuona mtu acreate nini? Nyudhuru wanazoziita adhar, excuses, kwamba kadhaa, kwani mmeniona mimi tu, kwani kadhaa. Zile zote ni katika aina ya nyudhuru za kudefend hawa yako iendelee katika kujenga maovu yale. Hapa ndipo pale niliponena kwamba Imam Ali amekuja kutahadharisha sana katika masala ya kuilinda na mauti ya moyo. Hata sasa niwasomee maneno yake kwa urefu, yako kwenye Nahjul Balagha. Asema, man ashiqa shay'an, anayependa kitu. Tusimame kidogo. Katika lugha ya Kiarabu neno la kupenda lina matamshi mingi. Kuna hubu, kuna hawa, kuna huyam, kuna ishq. Sijui tumeelewana vizuri sana. Mengine siyakumbuki, lakini yako maneno zaidi ya 7 8 yaeleza daraja za mapenzi na haithia. Haithia yani ni pembe gani inaomsukumo katika mapenzi yale.
Zulaikha alikimpenda Yusuf, lakini ilipokuwa msukumo wa mapendi yake ni kushibisha hawa yake na matamanio yake, hayakuitwa hubu wala mawadda, yameitwa ishq. Ishqi mara nyingi sana ni aina ya mapenzi yanatumika kunapokuwa na msukumo wa kihayawani, yani wa kushibisha tu matamanio yako. Kama pale wewe unapomuona mwanamke humyui wala hujamuona maisha handa kupita, humuyui background yake ni mwema ni muovu, lau ambiwa uko tayari kumuona na haa, lakini ukasikia imekutoka. Sio ulizo kuna kwamba angalia kitu kile nini lokuvutia pale pale, msukumo wa kihayawani umetingisha matamanio yako. Na mwangalia Imam Ali hakutumia neno man ahabba shay'an. Hubu ni kitu muqaddas, in kuntum tuhibbuna Allah, wala hakunena man wadda shay'an. Mawadda ni kitu muqaddas, la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata waja'ala bainahuma mawaddatan wa rahma. Ametumia neno ishq. Yani unapokuwa msukumo wako wa kupenda kitu ni msukumo wa tumbo lako ama ni msukumo wa tupu yako. Hizi ndio zombo muhimu kwa mwanadamu, mdomo na nini, yani yunatini ndio zinazovuta matamanio. Man ashika shay'an a'sha basarahu, anayekipenda kitu kwa misimamo hii ya kutusa mipaka hufanya tongo ito lake. Sasa huwa haoni tena, hata akaoneshwa kwamba angalia ni hivi, asema nyamu kuona uzuri ile ni kadhaa. Asha basarahu, yani ya kupokonya. Umeona virus inavyokula hiyo hawa ya kupokonya mato yake. Kisha nena wa amradha qalba, na ikatia maradhi moyo wake. Kisha ya Amir al-Mu'minin anena akawa mtu yule akishakupokonywa mato, akishakutiwa maradhi, yani virus ishaingia kwenye moyo, yandhuru bi'ainin ghairi sahiha wa yasma'u biudhunin ghairi samia. Sasa utampata aona, lakini aona kwa mato ambayo sio ya kawaida, sio ya sawa. Kwa hiyo huyu akiona 7 ni 8, akiona 9 ni 10, huwa ni sawa sawa, kwa sababu hawa hukuzungulia mambo. Yandhuru biainin ghairi sahiha wa yasma'u biudhunin ghairi samia, na yuwasikia kwa sikio lisosikia. Kwa nini ya Amir al-Mu'minin? Anena kad kharaqat shahawatu qalba au aqla wa amatat dunya qalba, kwa sababu matamaniwa yashapenyeza, yani virus ishaingia kwenye nini? Kwenye akili, ishaingia kwenye moyo, ishazitawali. Na wewe senta yanaona si mato, yanaosikia si masikio, yanaopata harufu si pua yako, si mdomo wako unaopata test, ni bongo. Ito na sikio na mdomo na pua na zingine ni zombo tu, ni channel peke yake za kupeka habari kwenye bongo. Bongo ndio unatoa uamuzi, hiyo ni tamu ama ni utungu, hiyo ni nyeupe ama ni nyeusi, hiyo ni sauti mzuri ama ni sauti mbaya. Bongo likishakupata virus latoa hukumu za kimatatizo, na haya utayaona leo ulimwenguni. Wiki endao sasa, habari nyeti iliyoko ulimwenguni ni ya mtetemeko wa ardhi uliopiga katika nchi nyingi, lakini sana au ulioathiri sana ni Turki na Syria. Takwimu mpaka leo asubuhi, na sijui kutoka saa 3 mpaka kuja sasa hivi kuna mabadiliko gani kwenye habari. Habari ya mwisho nimeisoma ni asubuhi saa 3. Majmui ya watu waliokufa Turki na Syria ni 21,000 takriban, au ishapita 21, na wengi ni Turki. Turki ilikuwa ishapita 17, Syria ni katika 4,000. Hawa ni waliokufa, washapatikana wamekufa. Majuruhi wasema mpaka habari za Asubuhi, sijui baada ya hapo, ni zaidi ya 100,000. Na tabani idadi kubwa iko wapi? Manake Turki ilikuwa yakimbilia 80,000 katika hii majeruhi. Watu walokosa makao hawako kwenye kufa, hawako kwenye majeruhi, wametoka ima majumba yamevundika ama majumba hurewarewa, hawawezi kuhatarisha kwa sababu majumba yaendelea kuanguka. Ni malaki ya watu, ikiwa hawafiki pengine ni milioni kadhaa. Watu hawana makao, waketizie mawandani, wako katika ziwanda za mipira, wako katika maskuli, wako katika madrasa, wako katika misikiti, wako katika makanisa. Yani kila sehemu ambayo yaweza kupatia watu nafasi waingie kuketi zimea. Na bado hakujulikani chini ya mrundiko wa mafusi yale kuna ruhu ngapi. Na ndio wakasema habari ya mwisho au takwimu ya mwisho inaweza pengine ikatoka hata baada ya wiki ama siku 10, kulingana na spidi na kasi ya ufukuzi. Na hususan wasema kwa sababu kuna ihtimali kubwa ya kuwekwa watu wengi, hawawezi kutumia haraka kufukua kwa zombo zenye nguvu, kwa sababu waweza wakaumiza walioko ndani. Sasa hii imesababisha ufukuzi uwe utakuwa taratibu zaidi. Haya ni mambo nyote mmeyaona na mwayaona na mwayafuatilia. Kinachotaka kukizungumza mimi hapa, kuna nukta kama tatu nataka mzifahamu. Nukta ya kwanza ni kitu watu wanachokiita wahdatul masir, matokeo mamoya kama umma mmoya. Nchi hizi mbili ziko kwenye ugomvi na zita za tini kwa tini na bugdha na chuki na kila aina ya kufanyiana zitimbi zaidi ya miaka 13 sasa hivi, yani kutoka 2011. Na Turki na Syria zilikuwa ni nchi marafiki sana. Kulipokuja yale mapinduzi yanayoitwa Arabiul Arabi sijui, kukakosanwa, lakini mtetemeko wa ardhi umekuja kuwafahamisha kwamba nyinyi tetani ila yaumil qiyama, lakini shimo likitokea mtangia nyute. Halitatofautisha huyu ni Mturki wala huyu ni Msiria, huyu ni Muarmenia, huyu ni Mwarabu, huyu ni Mkurdi, huyu ni nani, endelea, makabila kila aina yako pale, wote wako kwenye mkasa mmoja. Hili ni somo muhimu. Kuna clip mara nyingine huwa yatembea kwenye mitandao na watu wengi hupenda kuiweka, kisha wakaandika suala, ni somo gani tunalolipata hapa? Clip yenyewe ni swara, nafikiri swara ama kuro wawili wapigana, watongana kwa pembe mpaka zile pembe zao zimevaana, hawaoni tena nyuma. Chui akaya akaitukulia. Hili ndio somo nataka tulione sisi. Pambanani, shambulianani, piganani, lakini mwenda kuingia kwenye shimo moja. Maporomoko ya umma yakija, sawa maporomoko ya kinecha ama maporomoko ya kijamii, hayatagui huyu ni nani na huyu ni nani, huyu ni kabila gani, huyu ni madhahabi gani, huyu ni nini gani. Na leo imefika wakati mtetemeko wa ardhi umetokea, umepitwa na zaidi ya siku tatu, mpaka jamani, chombo kiko hapa cha kumfukua maiti, hapa upande wa pili hakuna chombo cha kumfukua maiti, hakiwezi kuvushwa kwenda kumuokoa yule kijana mtoto mwenye miezi 6 ambao hajui zita hizi, kwa sababu mimi na fulani tunazita. Angalia wazungu wanavyofaulu kutuweka mpaka ni kuruka hapa na hapa. Somo la kwanza. Somo la pili, ndugu zangu, siku zote katika dunia kunapotokea msiba mkubwa, Wa kutisha kama hunu, si masala ya kufa mtu mmoja. Janga kama hili, watu wote huweka silaha chini, watu wote husahau chuki zao, watu wote husahau hisabu zao, alal akali kwa muda ule wa kulishughulikia lile tatizo, kwa sababu hunu mtetemeko wa ardhi ulivyotisha ulikuwa wataka uwe ni mtetemeko wa kuhuisha nyoyo zilizo na maradhi, zishtuke, zipate mgongo. Lakini minal asaf, mpaka sasa, hususan kwa Syria, wanaoitwa wazungu wakiongozwa na Amerika na Ulaya, wanaojiita ni watetezi wa haki za nani? Za binadamu, wanaoweza kutoa mamilioni ya pesa kwa sababu kuna hanithi mahala fulani ameuawa, wende wakasaidie uchunguzi. Hawa leo mauti yote yale yaliyoko mbele ya mato yao, athari zote zile zilizoko mbele ya mato yao, hayakuweza kutingisha hisia yoyote ya kibinadamu. Ulimwengu, organization zote za piga mayowe, funguani mipaka, tutieni ala za kufukua, tutie madawa, tutie chakula, tutie makambi, mahaima, watu hawana pa kuketi, bado wameziwia pale pale. Leo sijui ni ngapi leo, ni 5, ni 6. Kisha leo Biden mwisho mwisho leo ametoa statement kwamba tutatoa ruhusa kwa muda wa siku 180 kwa baadhi ya misaada ipite. Leo tutatoa, na hiyo mpaka kufanywe, kwa sababu wana kanuni mpaka zende Congress, zende bunge. Ninachotaka mimi ndugu zangu, mtetemeko huu wa ardhi umetufundisha sisi kwamba tutajuana ni sisi kwa sisi, tutasaidiana ni sisi kwa sisi, tutaokoana ni sisi kwa sisi. Tungatengenezewa zita za kibandia tusozielewa, na zita hizi zimekuja kutufahamisha urongo na unafiki wa wale wanaodai kutetea haki za binadamu, wa wale wanaodai kwamba wao ni walinzi wa binadamu, na kutuonesha nyoyo zimekufa kiasi fulani. Ndugu zangu Waislamu, somo la mwisho nihitimishe hutuba yangu, inatufundisha sisi siku zote katika kutathmini watu na kutathmini misimamo ya watu, hususan wakati kukitokea migogoro, tuondoke na mfumo wa Qur'ani, lima taquluna ma la tafalun. Tusibabaishwe na mahutba mingi ya mimbarini na ya majukwaani ya kisiasa yanayohamasisha watu kwa mambo ambayo ikija kwenye ukweli wa mambo wale wayanenayo hawako kwenye zita hizo wazipangao. Lima taquluna ma la tafalun. Leo yataka tupime watu kwa zitendo zao, sio kwa maneno yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawarahamu waliokufa na atawapa subra familia zao, na Mwenyezi Mungu atawapa shifa wale waliokuwa wagonjwa na waliokuwa majeruhi katika mahospitali, na Mwenyezi Mungu atawapa muawana. Sisi huku kwetu hatuna cha kufanya wala cha kuwasaidia, japokuwa kuna nchi kadhaa za Kiarabu na za Kiislamu, Algeria, Irani, Tunis, Imarat, Jordan, Iraki, wamepeleka misaada kwa kadri yao. Sisi ni kuwaombea Mwenyezi Mungu awape nusra na awape subra na awape kila kile ambacho kitakuwa badali na kile walichokikosa, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubil dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.